Kwa sababu consultancy anatuambia sisi ameshamwandikia barua za onyo mara 4.
Ni kweli.
Sasa hatua inayofuata ni ipi?
Mhandisi mshauri alishatoa yale maonyo, na baada ya kutoa yale maonyo, mkandarasi amejitahidi kufanya hii kazi ambayo tunaiona sasa, lakini bado hairidhishi kulingana na muda uliokuja, lakini bado ana nafasi ya kutoa ushauri wa kitaalamu kwamba sasa mkataba uvunjwe.
Bwana Bunge, hebu tufanye kama sisi ndio wananchi wako, alafu naomba kula. Lakini ulituahidi utajenga huo mto.
Mwenyekiti, kwa kweli mazingira ni magumu kwa sababu hata kwanza tulipoenda kutembelea ilikuwa Alhamisi ile, nilifurahi walau nilienda kuonyeshwa namna mto utakavyokuwa pale nyuma shule ya Kapuchini Mapambano, I don't know, kuna Kisiwani Kilimani pale uwanja wa Tipi pale nyuma huku kuna shule ya Kilimani, wameanza kuonyesha ule mto kwa mfano. Kwa hiyo tulienda kuangalia pale, kwa kweli nilifurahi sana kuona ile picha tu namna itakavyokuwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hawa mabwana wakiamua kuongeza vibarua kwa ajili ya wakiamua kama tutaweza kuwasimamia wakaamua kuongeza vibarua, wana uwezo wa kujenga ule mto kwa haraka zaidi. Lakini kwa mwendo huu wanaokwenda nao wa kana kwamba wanafanya majaribio kama pilot, kwa kweli tutaingia kwenye uchaguzi na tunakosa cha kusema. Lakini sio uchaguzi tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kwenye mvua ya masika. Kwa kweli kwa spidi hii tunayokwenda nayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua tunakuwa na maafa pale. Sasa walau wakiwa washaingia mtoni wale wanaweza kupanua panua mtu na yale maafa akapungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tu hili tulichukua kwa uzito mkubwa kabisa, kwa sababu wananchi wetu wanaweza wakaona.
Kwa hiyo mbunge, niambie tatizo ni nini? Yaani kwa nini tumsukume kwenye kazi yake? Yaani tatizo lako unaloliona kwake ni nini?
Tatizo la kwanza ambalo mimi naliona Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba ulipaji wa fidia ulichelewa. Yaani fidia ilichelewa. Na mpaka hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wengine wanaenda pale kwenda kuchukua fidia, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wananchi wengine kama wananchi 17 walifanyiwa upembuzi, walifanyiwa katika tathmini ya kwanza nyumba zao zilikuwepo, katika tathmini ya pili nyumba zao zimeondoka, wanaambiwa hawastahili kupewa kwa sababu tathmini ya pili haikuwakuta. Kwa hiyo maana yake kuna watu wanaendelea kuchukua fidia, kuna watu wana mgogoro wa fidia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi yetu mingi wakati mwingine wakandarasi hawa wanapata room, wanapata ile fursa ya kutuchezea chezea kwa hoja, kwa sababu na sisi tukiambizana kwenye fidia tunakwenda tunalipa kwa kusuasua. Nafikiri tatizo la kwanza kabisa la kwanza la msingi ulikuwa ni ulipaji wa fidia ambao hukuwa na mwendelezo mzuri, ukamfanya mkandarasi asubiri site wakati anasubiri watu kulipwa fidia.
La pili,
La pili ni hiyo kwamba mkandarasi anachoamini kwamba yeye alitakiwa apate korido kubwa ili kazi yake, kwa maelezo yake, kwa sababu nilienda mwenyewe nimezungumza nao, kwa maelezo yake anasema wakati mwingine anashindwa kupitisha mitambo mikubwa ambayo sisi tunataka spidi, tunataka vifaa, anasema hivyo. Lakini kwa upande wetu sisi tunasema hicho kidogo kilichopo tumia twende. Sasa wakati mwingine manake na hizo korido ambazo tunaoshindania, yawezekana wengine hatujawalipa fidia, tumetaka kusave kidogo. Sasa kama tunataka kusave kidogo, maana yake tunaingia kwenye mgogoro. Kama tungelipa fidia kama tulivyopanga awali, nafasi ikawa kubwa, korido ikakuwepo, ikawepo, maana yake hizi changamoto tunazipata kwa kweli zisingetukuta. Lakini sasa jambo la tatu ambalo tunataka tufanye, Mheshimiwa Mwenyekiti, tufike kwenye consensus. Pamoja tulikuwa na changamoto ya fidia, pamoja tuna changamoto ya corridor, lakini tufike consensus. Sisi tukae na mkandarasi, yeye aeleze changamoto zake na sisi tunaeleza changamoto zetu, kwa pamoja tushirikiane jambo tulimalize.
Sawa. Sasa fidia mkurugenzi imelipa asilimia ngapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ameshalipa asilimia 80. Sababu pesa zenyewe za fidia kutoka zipo. Kwa inategemea na bado heka ambazo.
Sasa mbunge.
80% maana yake zimebaki 20%.
Imeshalipwa.
Kwa hiyo katika hizo fidia 20% ndio imemfanya asifanye kazi.
Mwenyekiti, siwezi kulijibu sana kitaalamu, lakini mwenyekiti, hata kama imebaki 1% kama mtu amekaa pale huyo mwenye 1% yuko sehemu wewe unataka kuitumia, maana huwezi kufanya. Maana tungekuwa tumelipa shilingi 100 na
Mto wako una urefu wa kilomita ngapi? Mto wako una urefu wa kilomita ngapi?
kilomita
Naomba kusaidie.
9.12.
Jumla unazo 16. Zinazojengwa ziko ngapi? Maana yake unaanzia Mapambano,
Ndio.
unakuja kumalizia hapa Mkwajuni.
Kwa jumla.
Ukipiga mahesabu ya 80% alafu kaangalia madaraja yanayopita, bado mkandarasi wako hawezi kuwa 8%. Yaani hata ukichukua tu excuse ya kwamba fidia, bado huna sababu ya kuwa na 8%. Angalau angesema amefika 20% lakini kwingine anashindwa kuendelea.
Mwenyekiti, kwanza mkandarasi si wa kwangu kwa maana ya kwangu. Mimi mwenyewe namtuhumu, maana hata hiyo Alhamisi tumegombana. Kwa hiyo mwenyekiti si mkandarasi wangu. Na mimi wala siko hapa kumtetea mkandarasi. Mimi natetea wananchi wangu wapate mto ule, mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo mimi na wewe tunaungana pamoja.
Sasa kingine Mheshimiwa Mbunge, ni kusaidiana.
Naam.
Wanasema kupanga ni kuchagua. Kuna watu wako kwenye kando kando ya mto Ng'ombe. Kuna watu wako kando kando ya mto Ng'ombe, lakini wana nyumba sehemu zingine.
Naam.
Wewe kwa ushawishi wako unaweza ukawa sehemu ya kusaidia haya mambo yote mawili akaenda. Tafsiri nini? Kama taarifa zao zipo kwa mkurugenzi na inajulikana wanategemewa kulipwa lini,
Unaweza kutumia hiyo fursa kuwaomba, kwa sababu sio wote wanaokaa kwenye hayo maeneo. Wengine wameshatoka wakaweka wapangaji. Kwa kale kajumba anakatumia kama kigezo cha kusubiria fidia yake, lakini mradi unachelewa, na yeye mwenyewe aliyoko kwenye hiyo kando kando ya mto, hizi ni fidia tu kwa sababu mradi una fund ya DMDP. Lakini ukirudi kwenye sheria zetu za kawaida, wako kwenye maeneo hatari ambao hawastahili fidia.
Mwenyekiti, nalipokea hilo, tutalifanyia kazi Kinondoni.
Mita 60.
Kwa sababu hiyo kama sinaeleweka vizuri, kwa sababu ukirudi kwenye sheria yetu unahitaji mtu asiwepo ni mita ngapi wewe nani wewe Lunje wewe, si ni mita 60?
60. 60.
Tena zaidi ya 60 nafikiri
Ndio mheshimiwa
kwa kila upande.
Mita 60. Kutoka kwenye river bank.
Mita 60 huko kwenye shoda au mabega.
Kingo.
Sasa ukipiga mahesabu kutoka mita 60 kwenye shoda za mto, maana yake hao wote ukirudi kwenye sheria zetu sisi hawakutakiwa. Lakini mfumo wa sheria ya World Bank ndio maana wamekuwa included kupewa hiyo fidia. Lakini pia hata hayo maji unayosema wewe ni hatari kwao pia, kwa sababu watakuwa na hatari mbili. Moja, watakuwa wa chanzo cha kusababisha wengine wapate madhara. Yaani msingi uko hewani upande. Kwa wakati mwingine mnaweza mkatumia tu namna ya kuwaomba watu, mkakubaliana nao, dokumenti zao zipo, ili huyu mjenzi asichelewe, kwa sababu hata kama akichelewa kwa kuwasubiri wao, hizo nyumba zitakuja kuondoka tu. Kwa mfano kama kuna watu wengine huko wanahitaji barabara au wanahitaji mto ambao hawahitaji watu kulipa fidia, wakijitokeza sema sisi hatuhitaji fidia, tunahitaji barabara yetu ijengwe au mto wetu ujengwe. Mtu akasema ngoja nipeleke kwanza huku mpaka atakapopata hela ya fidia, huyu mjenzi akajenge huku, itakuwaje? Lakini la mwisho tushawahi kukubaliana kipindi cha nyuma, nafikiri mtu wa miundombinu mkoani coordinate, tulishasema hao watu wa DAWASCO na TANESCO na bana, hii microphone yenu vipi nyote Ilala?
Inavuma.
Kama tunachinja ng'ombe bana. Chai hakuna,
Kuna lunch hakuna.
Ah.
Anatakiwa tu kwenye ile.
Sasa Mje mcheki basi, kwa sababu kuna sheria zinajicontradict. Ukisoma sheria ya TANESCO wanadai wewe ndio unatakiwa kumlipa ili atoe hiyo miundombinu, wakati yeye ameingia kwenye eneo lako. Ukienda kwenye maji nao wanataka walipwe. Kwa hiyo unaweza kujikuta pesa nyingi badala
Kujenga barabara inatumia kulipa fidia uondoaji wa miundombinu. Lakini kama mkoa mngefanya mpango, sasa hivi mnaenda kwenye bajeti 2020 21, mkae basi pamoja na watu ili kila mmoja akiwa na mradi wake aupange mapema kabla mjaanza kujenga. Mkienda kwenye kujenga kila mtu anajua jukumu lake, badala ya kufika hatua ya kujenga mnaanza kukwama. Sasa mkandarasi amekwama, anasema waya wa umeme wao wenyewe uko mbali. Mimi nahisi mkandarasi atakuwa na watu, hayuko peke yake. Na watu tuko humu serikalini. Wallahi tena mimi nawaambia ni huyu mtu ana watu. Na hao watu wanawatumia vizuri. Na hao wao kuta wanamwambia tutumie hiki kigezo, tumie na hiki kigezo. Sababu mpaka dakika hii ameshachukua takriban bilioni 4 point something. Lakini kazi ni 8%. Na huo mto kila mara tunausema tu. Haya bana. Naomba kujua Salasala tunafanyaje? Hii ya go, nani ya hii barabara ya
Tuko sahihi swala la kulipa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.